Hey, welcome again. Now I know you've heard about, you know about this war between Israel versus Palestine. Lakini hujaijiuliza kwani hii vita ilitoka wapi? Do you ask yourself kwani hii vita yenye imepiganwa for this long ilitoka wapi? Now today I want to give you a clear history about this war between Israel and Palestine. Mahali ilianza, exactly mahali ilianza. Nataka nikuonyeshe mahali hii vita ilitoka. Now, I want us to go very very far back in time. Nataka sasa tuanze na story ya Moses na Children of Israel, time wenye walitoka Egypt. Sasa, the Children of Israel walipotoka Egypt, remember walikuwa wanaenda to the promised land. Na hiyo promised land, si ati ilikuwa land iko empty. Kulikuwa na inhabitants huko ndani, kulikuwa na watu walikuwa huko ndani. So si you, I know, najua unajua hiyo story. Wakaenda huko wakakutana na wakakuta watu huko, wakapigana na wao, wakashinda, alafu wakaishi huko. Sasa wakaishi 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 generation after generation, generation after generation. Now remember they had their neighbors. Kulikuwa na Palestines, Hittites, Jebusites. Unajua hawa the nini? According to the Bible, unajua the neighbors wao. Wakaishi wakaishi wakaform kingdom yao, wakakuwa na kings, wakaenda wakaenda wakaishi wakaishi generation after generation. Now ilikuwa inafika mahali wanaasi Mungu, wanakosea Mungu. Mungu anawapeana to slavery, wanaenda nchi yao inachukuliwa, hivyo hivyo wanasamehewa wanarudi hivyo. Now hiyo circle ikaendelea na by the time tufike 19th century, hiyo nchi ya Palestine ilikuwa tu na Palestines pekee ambao ni Arabs, Islamic. Na the Israel ambao ni Jews walikuwa scattered around the world. Some walikuwa in Europe, wengine walikuwa US, wengine walikuwa Russia, wengine North Africa na hizo nchi zingine. Jews walikuwa scattered, wengine Germany. So the colonial masters especially from nini Europe walipoenda kucolonize hiyo nchi Palestine, walikuta Palestinians huko, ndo walikuwa wanaishi huko na some few Christian Arabs. So the majority of the population walikuwa Muslims au Palestine sasa. Now after a while there was pressure around the world. Kulikuwa na hizi anti-Semitic crusades zilikuwa zinaitwa pogroms, ambao walikuwa wanataka Jews watoke kwa nchi zao warudi kwao. Sasa hata before hizo anti-Semitic crusades, the Jews wenye walikuwa Europe waliform movement ilikuwa inaitwa Zionist, from Zion. Unasikianga Mount Zion. So walikuwa wanataka ile wakuwe na ile national historic national land yao, mahali wanaweza sema Jews wametoka hapo, na the only place yenye walikuwa na history nayo ni huko Palestine kwenye walienda after walitoka Egypt. So mahali walikuwa tu wanaweza ita nyumbani, penye wewe unaweza sema wewe ni Mkenya na unaishingi US, lakini unajua Kenya ndio your historic home. Pia wao walikuwa wanataka wakuwe na mahali wanaweza sema this is our historic home. Hiyo time hata hakukuwa na Israel, hakukuwa na nchi inaitwa Israel, ilikuwa Palestine. So Israel wali Jews, kulikuwa tu na Jews, hakukuwa na Israel. So the Jews walikuwa tu wametapakaa kila mahali, lakini walikuwa wanaendeleza hiyo culture yao ya Jewish. Sasa after forming the Zionist movement, wakaanza kufanya nini? Immigration. Wakaanza kuconnect immigrations, kurudisha Jews kutoka Europe, Germany, Russia, warudi huko Palestine ambao wako na history na hiyo country, watafute venye wataanza nini nyumba, yani their own country huko. Nao wakaanza immigration, wakaanza immigration, immigration, and by the year 1886 hapo Jews wakarudi huko, some of the Jews around 30,000 ukakuwa wako huko Palestine.
Na sasa walipofika huko walikuwa wananunua land, wana hire land from the colonial masters wa huko Palestine ambao walikuwa the Ottoman Empire. So the Ottoman Empire ilikuwa inawalease na inawauzia land waishi huko. So walikuwa wanaishi huko kama nini? Settlers, Jewish settlers. I hope tuko pamoja. Now wakaendelea wakaendelea. Sasa remember hiyo Zionist movement na the pressure hizo anti-Semitic crusades zinaendelea kupush Jews watoke kwa nchi yao. So the only place wanaweza fanya ni kurudi mahali wako na historia, maybe mahali wanasikianga walitoka. Sasa wenye walikuwa wanafika, unajua kuna wenye walifika wa kwanza waka hire land, wakakuwa settlers huko Palestine. Ndo walikuwa sasa wana accommodate hao wengine wenye walikuwa wanakuja through immigration. Now the population ya the Jews wenye walikuwa wanakuja wakaanza kuongezeka. By 1887 hapo wakafika almost 60,000 hapo 90,000. So the Palestine na Arabs wenye walikuwa huko wakaanza kufeel threat. Hawa watu wanaweza kuwa wanaongezeka design nyingine yenye hatuelewi. Na ujue huko walikuwa immigrants. Venye unasikianga hawa watu ni immigrants. Walifanya kukuja huku, hawafai kukua huku, si ati ni citizens wa huku, ni immigrants. Sasa hawa the Palestinians wakaanza kufeel hawa watu wanaweza kuwa wengi huku tushindwe kuwa control. Ndio wanaendelea kukuja kila saa, wanaendelea kukuja. So ukapata ndio the Jewish settlers wanaishi in the same same place na the Palestine, lakini kuna ile conflict yenye imeanza sasa kukua. Now this is the first ever recorded conflict yenye ishaitokea between the immigrant Jews and the Arabs ambao ni Palestinians. Now there was this Arab man mwenye alikuwa shot to death in a wedding in 1882. Ilikuwa accidental shooting. Na the man was shot by a Jewish guard. Sasa hapo ndio shida ilianza. Now in a response, 200 Arabs wakaenda in a Jewish settlement, throwing stones and vandalizing property. Sasa hiyo ndio the first ever recorded conflict between the Jews ambao walikuwa immigrants na Palestine ambao walikuwa wanaishi huko. Sasa hiyo time hakukuwa na Israel, walikuwa tu the Jews. Sasa kukiendelea endelea hivyo kukatokea incident zingine. Another Jewish settler akitembea na farasi wake akaibiwa na Arabs. Now in retaliation, the Jewish settlers, immigrants, wakaenda wakaiba nine mules. Mules ni breed ya farasi na punda from the Arabs. Although sasa hapo it is not clear which happened first. Ni incident gani yenye ili happen ya kwanza? Ni farasi iliibiwa ama ni mules ziliibiwa? Hakuna mtu anajua. Sasa after that Arabs wakaenda kuclaim their mules. The Jewish settlers wakakataa kurudisha. Hiyo sasa ikakuwa ni kama provocation. Now after the following day some several Jewish settlers wakaenda wakaacha hiyo kijiji yao ikiwa haina wanaume. Now Arabs wakaenda wakaattack hiyo village, vandalizing houses na wakabeba livestock zao na wakaharibu vitu. Now four Jews wakakuwa injured. Makosa yenye ilitokea kubwa sana hapo ni 4 days later an elderly woman died. 4 days later after that attack an elderly woman died. Hapo sasa ndio shida kubwa ilitokea. Now in retaliation to that there was series of many murders from the Jewish settlers wakiua hao Arabs, Arabs wanawaua. So ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikakuwa sasa conflict, ikakuwa sasa conflict kabisa. Now after Ottoman Empire yenye ilikuwa imecolonize hiyo land After ilishindwa na the Britain Empire sasa ika overtake, sasa ikakuwa sasa ndio ina colonize Palestine. Na already ikicolonize, already kuna vita inaendelea, conflict between immigrant Jews na the Arabs, the Palestinians. Now another incident yenye ili happen, kulikuwa na ile ilikuwa inaitwa Holocaust, ambayo millions and millions of Jews were killed in Europe and in other parts of the world. So that put more pressure for Jews warudi kwao, na mahali walikuwa wanajua kunaweza kuwa kwao ni huko Palestine. So the population of immigrants ikadouble, ikakuwa mingi sana. So Jews wakakuwa wengi sana huko Palestine juu waliogopa. You remember the incident ya Hitler where over sijui 4 million, around 5 million Jews were killed. So Jews wakatoka hizo nchi zingine wakaenda huko Palestine. And also other Jews wenye walikuwa in other Arab countries wakafukuzwa huko, watoke warudi waende mahali wataenda hata kama ni wapi. So remember kuna hii Zionist movement. So ilikuwa inawaingiza tu huko na njia tu zao, inawaingiza, inawaingiza, inawaingiza. So population ikakuwa kubwa sana. So kukakuwa na very very dangerous conflict between the Jews, hakukuwa na Israel, the Jews and the Palestinians. Now the British wenye sasa walikuwa nao the colonial masters wa hiyo nchi wakajaribu ku solve that dispute, those conflicts, wakakataa kabisa. The reason being, Arabs, Palestinians wanasema huko ni kwao. So Israel hawafai Jews hawafai kukuja huko. Nao Jews wanasema huko ni kulikuwa kwao. So Palestinians hawafai kuwa huko. So ukapata hakuna kusikizana. Alafu hao ni Muslims na hao wengine ni Jews. Ukapata yani huko kuna shida kubwa sana. Watu hawasikizani kabisa kabisa kabisa. So British ikajaribu kuingilia, waka make pacts mingi sana, waka try kusolve those disputes, lakini wakakataa kabisa, wakakataa kabisa. Now between 1920s and 1940s, the number of Jews wenye walikuwa wanafika huko kama immigrants wakakuwa wengi sana, over half a million. So wakakuwa wengi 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 sana. So hiyo by hiyo time nini UN ilikuwa inaformiwa. Remember hiyo ndo ilikuwa Second World War hapo 1940s. So kitu 1947 hapo after UN iliformiwa ikasuggest kukue sasa zikuwe split. Juu sasa Jews wamekuwa wengi, Palestine wamekuwa wengi na kila mmoja anasema huku ni kwao. So wakasema wa split kukuwe na Jewish state na Arab states. Arab countries zote zikakataa, zikasema Jews hawafai kupewa hapo, mbona wanapewa hapo na si kwao? Hmm? Sasa unaona sasa shida sasa hiyo sasa ikakuwa shida ingine kubwa. Now after that Israel juu walikuwa na nini population yake ili increase, alafu Britain wakiwa their colonial masters wa hiyo Palestine wakawapea a bigger land, the UN ika recognize Jewish state as a country na wakajiita Israel. So ikakuwa recognized as Israel sasa. Na before walikuwa Jews state, lakini sahii wakaitwa Israel. Sasa ikaanza kuwa kama state sasa, ni country, na walikuwa wamekuja hapo kama immigrants. Sasa hii ikaprovoke the Arabs, the Palestinians sana sana sana. Now kitu 1948 after British kutoka huko sasa kuwapea independence, Israel ikakuwa declared independent. Sasa ikapata independence venye Kenya tulikuwa declared 1963 tukakuwa independent, ndio sasa Israel yenye iliformiwa tu hiyo hiyo time tu ikakuwa a country na ikakuwa kwanza independent. Sasa shida ikaanza. Now the Arab countries, nations wakaanza sasa attacks, attack in Israel wakitetea the Palestine wenye bado ni Arabs. Now as at that time Already the Israel na Palestine walikuwa wamegawanywa land, wamepewa borders na the British Empire yenye ilikuwa imewacolonize. So Palestine walikuwa wamepewa West Bank, yenye unasikianga West Bank, walikuwa wamepewa Gaza na walikuwa wamepewa East Jerusalem. So West Jerusalem ilikuwa ya Israel na hiyo part ingine, na Gaza ilikuwa imepewa Palestines, ambayo Gaza imeborder na Egypt. West Bank ilikuwa ile part ya Jordan, bado ilikuwa na majority population ilikuwa ni Arabs. Na East Jerusalem ambayo sasa ni imegawanywa Jerusalem West na East, East ilikuwa imepewa Arabs pia, so ilikuwa na Palestines. Na kulikuwa ingine ilikuwa inaitwa Golan Heights ya Syria. So by 1948 ilikuwa hivyo. Now in 1967 vita ikatokea, vita ilikuwa inaitwa the Six Day War. Sasa hiyo Six Day War ikachange the boundaries after Israel ili win hiyo vita against Egypt na other Arab nations zile zilikuwa zinapigana na Israel, zina attack Israel. Sasa after Israel kushinda hiyo vita, ikachukua Gaza yote. Ukapata sasa Palestinians wenye wanaishi Gaza wakakuwa refugees hapo ndani, wakakuwa sasa under control ya Israel. Israel wakachukua West Bank from Jordan. So the Palestinians walikuwa wanaishi huko ndio walikuwa majority, wakakuwa under Israel. Na wakachukua pia hiyo Golan Heights. So Israel wakachukua hizo nini zote na pia wakachukua East Jerusalem mainly, hiyo ilikuwa important sana. So wakafanya nini? Waka make both West and East Jerusalem their one city na ikakuwa their capital city. So capital city ya Israel wakasema ni Jerusalem yote, si ati ni West Jerusalem. Sasa hapo sasa ndio shida ingine ikaanza tena. Na sasa Arabs, unajua sasa wako ndani na already wakiwa ndani Israel ndio iko under control. So wakaanza zile internal what? Few conflicts. Wakaanza zile shida za huko ndani ndani, wana riots and what and what. Now I hope umeona mahali hiyo mix ilitoka. Sasa najua unajiulizanga Palestine walitoka wapi? Mara Palestine wako ndani ya Israel, sijui wako nje, wamemix hii part iko na Israelites, hii part iko na Palestines. Shida ilitoka hapo. Tati, hapo ndo mix ilianza. Israel wakaanza kucontrol the entire Palestine. Ukapata sasa ile part ilikuwa na Palestines, ile hiyo no, ndo nini Gaza na hii part ya Jordan, hii West Bank na hiyo Golan Heights zote sasa zikakuwa under the control of Israel na pia the whole capital city yenye ni Jerusalem. Na before that Gaza ilikuwa na Palestines wote walikuwa ndani, majority population ilikuwa Palestines. The same thing to West Bank na East Jerusalem. So ukapata Israel wanaitawala bado majority of the population ilikuwa bado ni the Palestines. So unapata Palestines wanakataa. Alafu Palestines pia wanasema Jerusalem ni capital city yao. Israel pia wanasema Jerusalem ni capital city yao. So unapata kila mtu ana claim Jerusalem is our capital city. Hapo hapo umenipata vizuri hapo. Now after 1967 hiyo vita sasa kuisha. Unajua sasa Israel kumekuwa na kakitu kanakaa ka peace ndani na sio peace juu ni venye tu Israel walishinda hiyo vita. So the Palestinians wakatulia. Ukapata sasa Israel ndo wana nini huko, wanatawala huko. Lakini as time iliendelea kukaanza kuwa na zile internal hizo conflicts mingi sana. Alafu kulikuwa na support ya other Arab countries juu most of the neighbors hapo walikuwa Arabs. Imagine juu okay, remember Israel the Jews walifanya kuimigrate from other countries wakakuja. So hiyo the Middle East ilikuwa ya Arabs mainly, walikuwa Semite, yani au Arabs.
So the neighbors karibu wote walikuwa Arabs. So wakaanza ku try kupigania hao Palestinians ndani wawatoe kwa mikono ya Israel. I hope tuko pamoja hadi hapo. Now sasa after situation imecool kidogo, ukapata sasa hizo part zenye kulikuwa na Palestinians wengi, Gaza na West Bank, Israel ikawapea kitu kama independence. Ukapata they are running their own cities, their own towns, lakini wako under control ya Israel because Israel ilikataa kurecognize Palestine as a state. Lakini sasa ukapata pia hao Arabs wanasema hapana, huku kulikuwa kwetu, mbona sasa hao wanatucontrol na huku kulikuwa kwetu? Sasa Israel ikasign peace treaties na Egypt, nchi zingine zenye zilikuwa za neighboring countries za Arabs hapo. Ukapata situation ni kama si tense sana, lakini bado ndani kuna hizo conflicts zinaendelea. Sasa najua unauliza hii sasa ya Israel na Hamas ilitoka wapi sasa? Sasa acha nikuelezee sasa vizuri Hamas na Israel zilitoka wapi. Now after Palestine kupewa hiyo its own authority in 206 2006, Hamas ikawin the Legislative Council elections za Palestine. So ukapata Hamas ndio inatawala Palestine. Hamas ilikuwa tu ni kama tu venye unasikianga tu hii political party hivyo vitu kama hizo sasa. So Hamas ikashinda. Na Hamas ilikuwa ya Arabs wenye walikuwa extreme, like walikuwa wanasema hapana, huku ni kwetu, Israel walitunyang'anya. So kukakuwa na ile Israel versus Hamas fight. Sasa major conflicts zikaanza hapo. Including ile ya 208 na ingine ilikuwa 2014, 2012 to 2014. Sasa ukapata kuna hizo conflicts, watu wakauawa in both sides kwa Gaza, Israel. Nao ile kubwa sana yenye ilianza hii vita sasa yenye unaona hii yenye almost 40, iko na 40,000 casualties wa Gaza, ilikuwa on October 7th, 2023. Hamas fighters launched an assault from Gaza. Waliua about 12 watu 1200 na wakatake 250 hostage. Sasa nao hiyo ikatrigger massive Israeli military offensive in Gaza yenye inaendelea hata saa hii, yenye umesikia watu wote sasa wamekufa. Now at least saa hii najua umepata clue ya at least mahali hiyo conflict ilitoka. Now as we continue praying and preaching for peace, please kuna kitu nataka kukuambia, avoid investing in hate. Hate is a very very bad investment. Na hate ina last na ni ngumu sana hiyo kitu kutoka. So kama unajua kwenyu kuna zile hate za generation ati juu mamako, mzazi wako alikuwa anachukia mtu fulani, mzazi wake wa mzazi wake alikuwa anachukia, acha hiyo kitu ishe leo na wewe and we start a new era of peace, love and harmony. So thanks for watching and listening. See you on the next video and please don't forget to like and subscribe.